Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia makuhani wakuu na Mafarisayo, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, naye alipanda mizabibu, akalizungushia wigo, akachimba mahali pa kukamulia matunda, akajenga kilindo, akapangisha wakulima, akasafiri. Kulipokaribia majira ya kukomaa matunda, akawatuma watumishi wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wakulima wakawakamata watumishi wake, mmoja wao wakampiga, mwingine wakamuua, na watatu wakamtupia mawe. Akawatuma tena watumishi wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatendea vile vile sawa na wale wa kwanza. Mwisho akamtuma mwanaye aende kwao akisema, watamjali mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona mwana, wakasemezana, huyu ni mrithi, haya tumuue na kuutoa urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi bwana wa shamba la mizabibu atawatendea wale wakulima nini atakapokuja kwao? Wakamwambia, hao wabaya atawaangamiza vibaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomrudishia matunda wakati wake. Yesu akawaambia, hamjasoma bado katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hayo yamefanywa na Bwana, nayo ni ajabu machoni mwetu. Kwa hiyo nawaambieni, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na utatolewa kwa taifa jingine lenye kuzaa matunda yake. Makuhani wakuu na Mafarisayo waliposikia mfano hiyo, walitambua ya kuwa anasema juu yao. Wakatafuta nafasi ya kumkamata, lakini waliwaogopa watu walioamini kuwa yeye ni nabii. Injili ya Bwana. Masomo yetu ya siku ya leo yanatupa taswira ya mambo ambayo yanafanyika katika familia zetu na katika jamii yetu. Hatari ya wivu, hatari ya chuki. Jamii yetu inaangamizwa kwa sababu ya chuki. Jamii yetu inaangamizwa kwa sababu ya wivu miongoni mwetu, ya kuwa hatufurahii wakati mwenzetu anafaulu, hatufurahii wakati mwenzetu anafanya vyema, na hivyo tunaunda vikundi, tunaunda vikundi vya masengenyo, tunaunda vikundi vya kupanga uovu, na hatimaye tunawaangamiza wale ambao wanajaribu sana kuishi vyema, wale ambao wanajaribu sana kutilia maanani kazi zao, wale ambao wanamwabudu Mungu, wale ambao wanasimama wima katika kusema ukweli na kutenda mambo mazuri. Familia zimeweza kuvunjika ni kwa sababu ya wivu na chuki. Kaka na dada hawasemezani, familia hazionani, mikutano haifanyiki, ni kwa sababu mmoja wenu alifaulu nanyi wengine hamjafaulu. Kwa hivyo mnamwonea wivu, mnamwonea chuki. Hii ndiyo taswira ambayo tunaipata katika somo letu la kwanza. Familia yake Yakobo pamoja na wanawe 12 ama wanawe 11 kabla ya yule Benjamin wa mwisho. Yosefu anajipata katika hali tatanishi, hali ambayo mwanzo inasababishwa na kipawa alicho nacho, na pili ni kwa sababu ya baba yake. Babake ambaye ni Yakobo ameitwa hapa Israeli, ni sawia na wazazi wetu siku hii ya leo, ni sawia na wewe uliyeketi hapo.
Wazazi ambao wanao mapendeleo. Yakobo tunaambiwa kuwa alimpendelea Yosefu, kwa maana Yosefu alikuwa mtoto wake mwanzo, ni mtoto ambaye alizaliwa na mke ambaye alimpenda sana Rachel, na pili alikuwa mtoto wake wakati wa uzee kabla ya Benjamin. Kwa hivyo kwa katika hali zote alionyesha kuwa anao upendeleo, na hapo ndipo shida ilipoanzia. Sio tu kwa ile hali ya kuweza kutafsiri ndoto ama kuweza kuona kuwa na ndoto, lakini mwanzo kabisa hawa ndugu wale 10 wanamchukia ama wanamwonea wivu huyu Yosefu kwa sababu anapendelewa na baba yake. Wewe kama mzazi, je, kuna watoto ambao unawapendelea? Kuna yule mtoto ambaye unampendelea kushinda watu wengine, kushinda watoto wako wengine? Utaweka hali hii ya kwamba wataweza kujiuliza ni kwa nini huyu anapendelewa kutushinda? Ni kwa nini ukifika kila siku jioni haumuulizii mtoto mwingine, haulizii jinsi walivyokuwa, wewe unaangalia tu yule mtoto mmoja. Je, Kevin alioga? Je, Kevin amekula? Je, Kevin amefanya hiki na hiki? Unafanya hivyo kila siku, unasahau uko na watoto wengine. Hata kama wewe watoto hao wengine watakuwa na haki ya kusema ni kwa nini ni Kevin tu kila wakati, ni kwa nini ni Kevin kila jambo, ni kwa nini huyu ndiye anapendelewa. Tumeangalia katika jamii zetu mara nyingi, kuna wakati unaweza jipata zile nyakati ambazo chakula kilikuwa kinapakuliwa jikoni na mnaletewa mezani. Siku hizi tumebadilisha mambo, kila mtu anajipakulia. Zile nyakati ambazo chakula kilikuwa kinapakuliwa jikoni, unaweza jipata kuwa kila siku wewe unakula tu sukuma, lakini ukiangalia wenzako baada ya kula chakula kuisha, unapata kuwa kuna mifupa imeweza kuonekana, na wewe unajiangalia, kwa nini mimi sijawahi pata mifupa? Kumbe kuna upendeleo katika familia. Kuna watu ambao nyama zao huwa zinafichwa chini ya sukuma, na wewe kila siku unakula tu kile sukuma. Upendeleo haswa kutoka kwa kina mama, upendeleo kutoka kwa wazazi. Hali hiyo iliweza kusababisha ya kuwa Yosefu akaweza kuchukiwa. Walimchukia ni kwa sababu anapendelewa, jambo ambalo tunaweza sema ni kosa la baba yake, na ambalo wewe kama mzazi unaweza kulirekebisha kwa kuweza kuwachukulia watoto wao kuwa sawa. Lakini tukiangalia hawa ndugu vile vile, tunaye yule ambaye tunaweza kusoma kutoka kwake. Kuna huyu ambaye anaitwa Ruben. Ruben ni wewe na mimi. Ruben ni yule ambaye anaweza kusimama na ukweli mahali ambapo kila mtu anaona ni lazima tutende uovu. Ruben ni yule atasimama na hali ambayo inatetea haki. Ruben ni yule ambaye atakataa kuungana na watu wakati ambapo mnatenda uovu. Ruben ni sauti ambayo ni kakamavu, sauti ambayo itasimama na ukweli, sauti ambayo itasimama na neno la Mungu, sauti ambayo itasema mimi sitaki kushiriki katika kumwaga damu. Katika jamii yetu tunayo nafasi nyingi sana ya kwamba kila mmoja wetu tunaweza taka kuwa tunatenda uovu. Kila mmoja wetu tunaweza jipata katika hali ambapo ni uovu tu tunataka kuutekeleza. Je, wewe kama Mkristo utakuwa ni sauti ambayo itasimama wima, itasimama na ukweli, itasimama na Ukristo wako ya kuwa hautaungana nao katika kutenda huo uovu. Yosefu vile vile anatupa somo ya kuwa madhila tunaweza fanyiwa, uovu tunaweza fanyiwa, lakini hatimaye huwa tunasema ya kuwa giza haliwezi kulishinda mwanga, uovu hauwezi kuushinda uzuri, mwovu shetani hawezi kumshinda Mungu. Na hivyo basi wewe ambaye unachukua nafasi hii ambayo inamaanisha unajipata katika hali ya kuwa ni wewe ndiye unachukiwa, ni wewe ndiwe unaonewa wivu, ni wewe ndiwe watu hawataki kuhusiana nawe, watu hawataki kukuongelesha, watu hawataki kufanya kazi nawe, ni kwa sababu unasimama na ukweli ama ni kwa sababu unayo talanta fulani. Yosefu anatuonyesha hali hii. Tukiangalia maisha yake hadi mwisho, tunasema kuwa licha ya yeye kuuzwa, walidhani wamemmaliza. Licha ya yeye kutupwa shimoni, walidhani wamemwangamiza.
Wamemuondoa kwa upendo wa baba. Sijui kama baba yao sasa aliweza kuwapenda jinsi alivyokuwa akimpenda Yosefu, ama alizidi tu kumkumbuka yule Yosefu. Lakini katika madhila, ubaya, uovu tunaotendewa, tunaambiwa hatimaye Mungu ataweza kutuokoa. Hatimaye nguvu za giza zitaweza kushindwa. Baada ya Yusufu kuuzwa kule Misri, hali iliweza kuja ikaweza kubadilika. Kwa hivyo hali yako ambapo umeweza kutupwa, chuki ambayo umeweza kuipokea kutoka kwa watu wengine, madharau ambayo umeweza kuyapokea kwa watu wengine, hayo yote yasikufanye uweze kufa moyo. Hayo yote yasiweze kufanya kuwa sasa utaungana nao katika uovu wao, utaungana nao katika ukora wao, utaungana nao katika kuua watu wengine, utaungana nao katika ufisadi. Baki kuwa sauti ambayo inasema mimi nitasimama katika kutenda wema, mimi nitasimama katika kutenda mema, kusimama na ukweli na kusimama na lile ambalo Mungu analihitaji. Katika matatizo hayo ambayo umeweza kusababishiwa na watu wengine ambao hawataki kufanya kazi nawe, ambao hawezi kusema neno lolote zuri kukuhusu, ambao wamejitenga nawe, wakati huo baki naye Mwenyezi Mungu, na imani yako inafaa iwe ni kuwa Mungu yupo pamoja nami. Ndiyo nimeweza kuanguka, ndiyo nimeweza kutengwa, lakini Mungu yupo pamoja nami. Unapoamini katika nguvu hiyo, basi hatimaye hali itaweza kugeuka. Wale ambao walikukataa, wale ambao walikutenga, wale ambao walikutusi watakuja sasa kuamini ya kuwa ni kweli Mungu alikuwa pamoja nawe. Ndiyo hali ambayo Yosefu ameweza kujipata alipokuwa Misri, na hatimaye alikuja kuiokoa familia hii. Ndiyo hali ambayo Yesu amejipata ya kuwa licha yeye kutemewa mate, licha yeye kupigwa, licha yeye kuuawa, hatimaye kulikuwa na ufufuko, na kila mtu aliweza kuja kugundua ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu. Ni maisha yetu kama Wakristo. Sauti ya Mungu ingalipo, anatuhitaji tusiweze kuongozwa na wivu, tusiweze kuongozwa na chuki, bali tuweze kusimama wima kupokea neno lake. Tusiwe kama hawa wa Mafarisayo, tusiwe kama wana wa Israeli ambao hawakumdhamini watumishi wake Mwenyezi Mungu, hawakumdhamini mwana wake Mwenyezi Mungu, na mwishowe watakuja kuangamizwa. Nasi tuwe na nafasi ya kuweza kufungua masikio yetu, tuwe na nafasi ya kuweza kulipokea neno hili, na neno hilo liweze